Abdullahi Mruke, sema labaika,
Ramadhani Abdullahi Mruke,
Labbaik.
mwambie nimekuoza binti yangu Furaha Saidi Mtiro kwa mahari mliokubaliana.
nimekuoza binti yangu Furaha Saidi Mtiro kwa mahari mliyokubaliana.
Sema naam, nimekubali na nimemoa binti yako Furaha Saidi Mtiro kwa mahari tuliokubaliana.
Naam, nimekubali na nimemuoa binti yako Furaha Saidi Mtiro kwa mahari tuliyokubaliana.
Turudi tena Ramadhani Abdullahi Mruke, sema labaika.
Ramadhani Abdullahi Mruke.
Labbaik.
Furaha Saidi Mtiro. Mengineyo ni kwamba nimeendelea kuja na zawadi nyingine mke wangu ya kuendelea kuweka bondi yangu mimi na wewe,
Sikia mambo hayo.
maadamu Mwenyezi Mungu ametujalia uhai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na napenda kumshukuru Mungu kwa kufikia siku ya leo. Sina mengi, mume wangu ni aliyeko kulia kwangu ni mume wangu kipenzi, amenisaidia kaka wa rohoni, Ramadhan Abdullahi Muruke. Asante kwa kila kitu, na nami ningependa kuweka ishara ya bondi yetu bismillah.
Mwenye tabasamu wakati wote, mkaridhika na dini yake na tabia yake, mpeni mke. Dini, tabia na uhandsome imempa mke mrangi huyu, mpigeni makofi mengi na vigelegele. Nikuombe Sheikh Ramadhani wapungie mkono wageni wote ambao wako hapa Ramadhani. Asante sana. Nimefurahi na nimependa kuanza na mdogo kwa sababu mdogo ana furaha wakati wote kama jina lake lilivyo. Binti mrembo, mwanamke mzuri, Wagweno ni wazuri, lakini wazuri zaidi ni Furaha na Fatuma. Naomba tupige makofi na vigelegele. Nikuombe Fatuma, punga mkono wako juu, wasalimie wageni wote walioko. Furaha, Furaha, punga mkono wako tafadhali, wasalimie. Mashaallah. Lakini kusini imejaliwa kuna mahandsome. Jaliwa kuna mahandsome. Kuchele kushinji laane habari janelo jakumoli mkopoa vigelegele basi handsome mnaye na natamba naye. Nikombe kaka yangu Hafidh kwa heshima kubwa, punga mkono asalimia wageni walikwa. Asante sana Bi Fatma binti mrembo, mashallah, hongera sana. Punga mkono juu wasalimia wageni waliko wote, kina mama vigelegele vingi sana. Nikitazama mabibwa hivi viwili, cha kwanza mtu
Al-Islam inaitwa istighraqul jins, imevunja vunja vunja dini zote, inabaki hiyo hiyo dini moja. Fankihu ma, oweni ma. Tumepata sifa ngapi? Sifa nne ndizo ambazo mwanamke anaolewa kupitia sifa zile. Wallahi Mwenyezi Mungu na Mtume akazifasiri, Mtume ametuelezea, lakini zimezidi. Sasa hivi tumezidisha. Sifa ya tano mnene, ya sita mrefu, ya saba mwembamba, ya nane ana macho ya groli. Tumeongeza sifa hizo. Sifa zimeongezwa na Watanzania hizo. Ni chachu ya mwanamke kuolewa mwenye mwanamke mwenye jicho zuri. Uongo kweli? Umesikia wenyewe wanajielewa hao. Hao ndo wanajielewa. Akikaa kwenye ile mashine pale anakaa miaka miwili anajipodoa. Ni kwa sababu gani? Apate kupata mvuto wa kuonekana, mashaallah. Lakini sikiliza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fankihu ma yenyewe twaba lakum. Sio ma tu. Twaba lakum, iliyokuvutia. Unawezekana wewe uliompenda, angalia maajabu hapo. Hao wote mapacha. Lakini Sheikh Hafidh uliompenda, huyu Sheikh Ramadhani hajampenda. Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala.
Wala ni mapacha. Na tulivyoingia ndani nimewauliza kila mtu achague mke wake. Ameanza Sheikh Hafidh anasema wa kwangu ni huyu hapa. Umeona mambo ni mapacha.